Mahali hapa. Mwokozi wangu, najua kwamba kila jambo linatendeka kwa wema wako, na mahali ambapo Roho wa Bwana uko, yote yanawezekana. Na ndio sababu Baba yangu nakualika mahali hapa, nakualika katikati ya nyumba hii, nakualika katikati ya mioyo zetu Baba yangu, ya kwamba ukahusike katika neno ambalo linaenda kuzungumzwa mahali hapa. Baba yangu, kupita katika hili neno ukamfungue mtu mahali hapa, ili Baba yangu sifa na utukufu zikurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba nikiamini. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka tuchukue nafasi kukaribisha mwenzako katika nyumba ya Bwana, mwambie karibu katika jina la Yesu Kristo.
Karibu, karibuni sana.
Amen. Leo tumejikuta tulikuwa tunafanya kazi bila vyombo, lakini najua kwamba yote ni kwa wema wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatutarajia itakuwa namna hivyo, lakini imekuwa namna hivyo.
Sema. Hapa wageni wote, wageni wazima, leo ni wageni duniani, na hivyo kuja nayo asifiwe sana tena wakubwa wote.
Amen. Amen. Nataka nichukue muda mdogo sana kuzungumza pamoja na wewe juu ya huu ujumbe, alafu baadaye nitakuwa nakuachia kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yetu pia.
Mrembe.
Kwa hivyo acha salamu itoshee hapo sasa. Acha salamu itoshee hapo sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyombo zetu zimechomeka jana. Katika mazoezi vyombo zilikuwa, lakini spika zote zikachomeka jana. Tukajaribu kuchukua spika zingine tukaleta, na pia wakati tunaanza kufungua asubuhi tuweke zingine, power nayo ikachomeka. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na najua neno moja kwamba Mungu ametaka saa zingine tumezoea sana vyombo, pia tuweze kufanya kazi bila kutumia vyombo, si ndio?
Yes.
Kwa sababu sisi ni vyombo za Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia inasema kwamba katika nyumba ya Bwana kuna vyombo aina tofauti tofauti.
Mbali. Yeah.
Kuna vyombo za chuma, kuna vyombo za dhahabu, kuna za glass, kuna za mbao, kuna za udongo, kuna za nyasi, kuna za aina zote. Kwa hivyo sisi ni vyombo za Bwana katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo inabidi kujua kwamba wewe ni chombo gani katika nyumba ya Bwana. Wewe ni chombo cha aina gani? Wakati Bwana anakuhitaji, wakati unahitajika katika vyombo, unapotafutwa katika vyombo, unatafutwa upande gani? Je, unatafutwa katika glass, unatafutwa katika udongo, unatafutwa katika chuma ama katika mbao ama katika aina gani? Katika nyumba kuna viti, kuna vifagio, kuna aina zote. Wewe ni chombo gani katika nyumba ya Bwana? Wewe ni ufagio katika nyumba ya Bwana? Wewe ni kijiko ama wewe ni kiti ama wewe ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nimekaa nikajifunza kwamba wakati janga linatokezea kama la moto, utapata kwamba nyumba hii ikianza kuchomeka, tukianza kubeba vitu kuondoa nje, wataanza na vitu za dhamani, alafu tukienda katika vitu ambazo ni za nini ndogo. Kwa hivyo ni lazima sana kujibidiisha kujua kwamba wewe ni chombo cha dhamani katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu mtangazaji mwenye alikuwa anatangaza leo, tutakuwa kuanzia on Thursday tutakuwa na revival ambayo inaanza mahali hapa, ambayo ningependa sana ukaribishe mwenzako asikosekane katika revival ambayo tutakuwa nayo mahali hapa. Nitakuwa mahali hapa pamoja na rafiki yangu Apostle Andeka, tutakuwa tunahudumu mahali hapa na Mungu ametusaidia sana katika mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kuandaa mahali hapa. Lakini leo nataka tuzungumze pamoja na wewe juu ya neno ramani za kuzimu ama ramani ya kuzimu ama maps, the maps ama the evil maps, ramani ya kuzimu ama evil maps au michoro za kuzimu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ramani ya kuzimu au michoro ya kuzimu au evil maps. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtu anaweza niuliza, kwani Apostle, kuna michoro, kuna ramani katika kuzimu, kuna map katika kuzimu? Hapo ndipo nataka uweze kuelewa ya kwamba kila jambo ambalo linatendeka katika dunia hii lina ramani zake. Bwana Yesu asifiwe. Lina maps zake. Wakati mtu anatembea katika barabara, unaweza kuuliza kama map ni kitu gani ama ramani ni kitu gani. Wakati mtu anamweleza mtu, wakati unauliza mahali, unataka kwenda mahali ambapo ni pageni, ambapo haujawahi kanyaga hata siku moja, Unapata kwamba mtu anakuchorea map, anakuambia kwamba utakapoondoka utaenda hivi na hivi na hivi na hivi, ukifuata hii map hautapotea. Kwa hivyo mtu ambaye anafuata map, unapata kwamba map ile inamuongoza kwenda mahali fulani. Siku moja tukawa tunasafiri tunaenda katika, nilikuwa naenda katika kanisa ya Ibn Anderson anahubiri, tukawa hatujui njia, walituambia kuna njia nyingine shortcut mahali fulani, ukifika Bukembe unachukua njia ya kwenda Nzoia Sugar Company, alafu unaenda kule. Kwa hivyo tulikuwa hatujui hiyo njia, ilibidi tulikuwa na Timothy akaenda katika simu yake, akaenda katika ramani ya simu, akatafuta mahali pale akaweka. Kwa hivyo ramani ile ilituongoza mpaka mahali ambapo tulienda tukitumia simu, ramani ya simu kufika mahali ambapo tunaenda. Wakati mwingine kazi ya map unapata kwamba kwa mfano unataka kujenga nyumba, mtu hawezi jenga nyumba bila kuwa na map. Sio achana na zile nyumba ambazo watu wanajenga tu, zile ndogo ndogo ambazo unajenga unakimbia tu unasema chimba pale shimo, chimba pale shimo, chimba pale shimo, chimba pale shimo. Lakini inapofika kwamba ni nyumba ya kujenga, nyumba ya permanent, unapata kwamba mtu anatafuta map, anaenda kwa engineer, anaenda kwa technician ambao wanaelewa kuchora, ambao wanajua kuchora vizuri, anamchorea map vizuri sana, anamuelezea kwamba hii nyumba itakuwa namna hivi, hii nyumba itakuwa mahali hapa, kutakuwa na bedroom mahali fulani, kutakuwa na sitting room mahali fulani, kutakuwa na mahali fulani pa wageni, kutakuwa na jikoni mahali fulani. Kwa hivyo unapochora hiyo nyumba vizuri, ukipata mchoraji mzuri, anatafuta tena mtu ambaye anajua kuchora, ambaye anajua kusoma nyumba, kama kusoma map, ili aweze kufanya gani kuijenga nyumba. Haleluya! Hauwezi jenga nyumba kama haujui kusoma map. Kwa hivyo wanatafuta mtu ambaye anajua kusoma, yeye ndiye anajenga. Ina maana ya kwamba baada ya mtu kuchora, baada ya technician ambaye anajua kuchora, akishaichora vizuri na kupea fundi, hahitaji mwenye nyumba kukaa mahali pale kuongoja kuona kwamba nyumba inajengwa namna gani. Yeye anaweza ondoka akasafiri akaenda mahali popote, lakini yule ambaye anajenga ile nyumba anatumia ramani. Haleluya! Anatumia ramani kujenga ile mjengo ambayo anaujenga. Ina maana kwamba ramani kumbe ndio nyumba ambayo inafaa kujengwa. Nyumba ambayo inajengwa mahali pale inatolewa katika karatasi, inachorwa kila kitu, inawekwa kila kitu, inawekwa milango, inawekwa dirisha, inawekwa kila kitu, alafu anapea mtu ambaye anajenga, anaanza kujenga. Ina maana kwamba mtu mwingine ambaye anajua kuchora hiyo nyumba, ambaye anajua kusoma ile ramani, akija anaiangalia ramani, anasema namna gani, hapa mahali umesahau kuweka dirisha, ama hapa mahali umeongeza madirisha matatu, lakini hii nyumba ina madirisha mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kazi ya ramani, kazi ya map ni kufanya kitu ambacho kilichorwa katika karatasi kiweze kutolewa nje ili kiweze kuonekana. Kitu ambacho kiko ndani ya mawazo ya mtu, kitu ambacho mtu anakifikiria, akichora vizuri katika karatasi yake, akampea mtu ambaye anajua kukisoma, anaweza kuelewa ya kwamba ni kitu gani ambacho mtu yuko nacho katika mawazo yake. Ina maana ya kwamba mtu anapotaka kujenga nyumba, kwanza anaijenga katika akili zake. Unapata kwamba anakuambia kwamba nina nyumba ya mabati 10 ama na nyumba ya mabati 100 na ina vyumba 20 ama imekaa hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Imejengwa, imeisha katika akili zake, anaijua, ameisimamisha, lakini sasa hawezi itoa nje. Ili uweze kuitoa nje, anaenda kwa mtu ambaye anajua kuchora, anaichora ramani yake vizuri sana, anampea mtu ambaye anajua kujenga, naye anaitoa. Unaitoa katika akili, unaweka katika karatasi. Unapotoa katika karatasi, unapea mtu ambaye anajua kujenga, yeye anaanza kuijenga nje, watu wanaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapata kwamba kumbe kazi ya ramani ni kusababisha hata kama mtu hakuwa na hayo mawazo, akisoma map anaelewa ya kwamba ni nini chenye huyu mtu amechora mahali hapa kinatakikana. Kwa hivyo ramani, ikiwa mtu nataka kwamba, kwa mfano, nataka mtu akose kujenga nyumba vizuri, nataka najua kwamba mzee amechora, ameambia mtu technician ya kwamba mbee Cornelius ya kwamba nichoree nyumba ambayo ina vyumba 20 ama vyumba 6. Akishaichora vizuri sana, nikitaka mipango za mzee zisifaulu, kitu ambacho nakifanya, naiba ramani yake. Ukichukua ramani yake ukaipoteza, ukairarua, ama ukaichoma, ama ukaificha, ama ukaongeza vitu zingine, ama ukapunguza vitu zingine, inatoka kitu tofauti na kile ambacho mzee alikuwa nacho katika akili zake. Kwa hivyo ramani kumbe ndio inasababisha mambo ambayo yanaonekana nje. Chochote ambacho kinaonekana nje, ambacho unakiona leo kinaonekana nje, kina ramani yake imechorwa mahali fulani. Ukiona mambo yanatendeka katika maisha ya mwanadamu, Kuna ramani yake ilitengenezwa, ilichorwa mahali fulani. Kwa hivyo mtu akaja kuyatoa yale maneno yakaonekana nje. Sio kila jambo ambalo linatendeka, sio kila tukio ambalo linatokea katika maisha yako ambalo limeanza sasa hivi. Kila tukio ambalo linatendeka mahali hapa lilikuweko lilichorwa katika mahali fulani, aidha kuzimu ama aidha mbinguni, lakini imewahi chorwa katika ramani yake. Nao sasa imengoja tu fundi ambaye anakuja kuitoa ili iweze kuonekana. Ndio sababu unapata kwamba kwa mfano mtu anataka kukuroga, anapopanga kwenda kuroga tayari mwenyewe ni mchawi katika akili zake, anaondoka na uchawi wake katika akili zake, anampea mtu anapoenda katika mganga, anamwelezea namna gani ya kwamba nataka itendeke hivi na hivi na hivi na hivi, anampea ramani. Anapompea ramani inatengenezwa vizuri, inachorwa ramani katika ulimwengu wa giza, inachorwa kwamba inatakana itendeke hivi katika muda fulani ama katika siku fulani, ili jambo likuja litendeke. Unapata kwamba baada ya kuwa mkubwa, kumbe ramani yako ilichorwa ukiwa mtoto mdogo. Sasa unapokuwa mkubwa, ilichorwa kwamba utakapokuwa na miaka 40 kitu fulani kitakuja kutendeka katika maisha yako. Ilichorwa katika kuzimu kitambo, kabla haujazaliwa, ama wakati ulikuwa umezaliwa ukiwa mdogo, labda ulikuwa unanyonya ama ulikuwa unasoma ama ulikuwa siku ya kuoleka ama ilikuwa ni siku ya kuoa. Hiyo ndio siku ambayo ramani yako ilichorwa. Sasa imengoja tu mtu mjenzi atakayekuja kuitimiza ili iweze kutimizika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba kumbe mambo yanaweza tendeka katika ulimwengu bila mtu kuelewa ya kwamba ni kitu gani kimetendeka.
Amen.
Aidha ulikuwa umezaliwa ama ulikuwa haujazaliwa. Nataka tuende katika maandiko sasa tuweze kuelewa kwamba je, ni vitu gani ambazo zinaweza chorwa katika maisha ya mwanadamu kabla hajazaliwa na baadaye zikatendeka. Haleluya.
Amen.
Nataka tuende katika Biblia. Kitabu cha Danieli. Danieli 6. Kama kuna nafasi umepata unafungua haraka haraka. 6 kuanzia mstari wa kwanza, tutaenda pole pole na wewe.
Danieli 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Mstari wa 3.
Mhm.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Mhm. Endelea.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme.
Haleluya. Tuachie hapo kwanza. Inasema namna gani? Kulikuwa na mfalme ambaye anaitwa Dario. Dario alikuwa ni mfalme wa Uajemi. Yeye akiwa mahali pale akafikiria kwamba atengeneze maliwali watatu, watu maofisa watatu kama governors ambao watakuwa wanamsaidia kuongoza nchi. Kwa hivyo hao wale wangekuwa wanatawala katika vitengo tofauti tofauti, wangetawala katika miji tofauti tofauti ili kuweza kumsaidia mfalme kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ukatokea kwamba katika wale maliwali kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli. Na maandiko yanasema kwamba Danieli akakubalika sana mbele za watu. Watu wakawa wanamsifu, watu wakawa wanamuongelea, watu wakawa wanajua kwamba Danieli ndiye mtu wa maana katika maliwali wote ambao wamechaguliwa mahali pale. Lakini kumbe kuna uwezekano watu wakawa wanakusifu. Mambo mengi hutendeka sana wakati mtu anaanza kusifiwa. Wakati umempata mtoto, wakati umemzaa mtoto, wakati watu wanajivunia na kusema kwamba amezaa mtoto mzuri, wakati watu wanajivunia kusema kwamba mtoto wake ni mwerevu, wakati wanajivunia kusema kwamba biashara yake inafanya vizuri, hapo ndipo unahitaji kuwa makini sana, kwa sababu hapo ndipo watu wengi Huwaza jinsi ya kukuleta chini, wanawaza jinsi ya kuondoa mtoto, wanawaza jinsi ya kuondoa ndoa. Wakati watu wanasifu ya kwamba anatembea na mume wake, anatembea na mke wake, hapo ndipo watu wengi wanainuka na kutengeneza mambo katika ulimwengu wa giza. Watu wanaweza kutengeneza mambo katika ulimwengu wa giza wanapokuona watoto wako wanaenda shuleni na wao wamekaa nyumbani. Hapo ndipo watu wanatengeneza mambo. Wakati wanaona unafanya biashara na hao wamekaa chini hawafanyi biashara. Wakati wanaona mume wako anaenda kazini na wewe waume wao hawaendi kazini. Wakati wanaona kwamba wakati mambo yanaenda vizuri, hapo ndipo kunatokea shida katika maisha ya mwanadamu. Maandiko yanasema namna gani? Ya kwamba wakamwendea Yesu Kristo, wakamwambia kwamba tazama, Yesu Kristo akiingia katika Yerusalemu akaona watu wanafurahia, watu wanapiga madari, watu wanapika vyakula na kufurahia na kunywa na kusherekea. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo akapita akafika katika Yerusalemu akaomboleza sana. Kwa sababu gani? Akasema, Yerusalemu, ungelijua wakati wa kujiliwa kwako, ya kwamba wakati kama huu, wakati unafurahia, wakati unasherekea, wakati unacheza, hapo ndipo kumbe adui yako anapanga mipango zake. Wanaandika ramani yako, wanasema mna gani? Siku zake ziondoke sasa, ya kwamba hiyo furaha tuiondoe sasa, ya kwamba hiyo sherehe ambayo iko ndani yao, ya kwamba iondoke sasa. Yesu akasema mna gani? Ungejua siku ya kujiliwa kwako. Kumbe wakati mtu yuko katika hali ya furaha, hapo ndipo anahitaji kwenda katika maombi, si wakati ambao uko katika shida. Watu wengi huchelewa. Ukiona kwamba unakimbia kwenda katika maombi wakati ndoa yako inakusumbua, wewe ujua kwamba ulichelewa. Wakati shetani alitengeneza mipango zake, wewe ulichelewa, ulikuwa unasherekea, ulikuwa unakula chapati, ulikuwa unakula bada, ulikuwa unaenda out na mume wako. Hapo ndipo mambo yako iliharibika. That time ungehitajika kuwa umesimama katika maombi. The time unaona kwamba kuna biashara zinafanya vizuri, hapo ndipo wakati unahitaji kwenda fasting. Hauhitaji kwenda fasting wakati biashara zimeharibika. Hauhitaji kumtafuta Bwana wakati wa magonjwa. Unahitaji kumtafuta Bwana wakati ungali mzima, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Bwana Yesu akawaambia Yerusalemu ya kwamba ungejua wakati wa kujiliwa kwako, ungejua wakati ukupasao amani, ungejua wakati unaokupasa kwenda katika maombi. Ni wakati Yerusalemu watu walikuwa katika sherehe, ni wakati Yerusalemu watu walikuwa wanafurahia, ni wakati Yerusalemu watu walikuwa wanashangilia katika hazina zao za benki, walikuwa na pesa. At that time walikuwa na amani pamoja na malandlord zao. Hiyo ndio wakati unaokupasa kwenda katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema kwamba Mfalme Dario akawachukua maliwali watatu, na katika wale maliwali watatu akamweka na Danieli juu yake. Na alipomweka na Danieli juu yake, Biblia inasema ya kwamba watu wakampenda Danieli, watu wakafurahia juu ya Danieli, wakamshangilia Danieli. Ina maana ya kwamba at that time Danieli angeona kusema kwamba kumbe nimekubalika, hakuna mtu anaweza nidhuru, hakuna mtu anaweza nifanyia jambo lolote. Watu wamenikubali, watu wa Uajemi wamenikubali, nimeingia katika ndoa, mama mkwe amenikubali, baba mkwe amenikubali, mashemeji wamenikubali, hakuna mtu ananiambia shida. Hapo ndipo unahitaji kumtafuta Bwana. Nimeingia mjini, watu wamenikubali, nimeajiriwa kazi, mdosi amenikubali. Hapo ndipo unahitaji